Na kuomba pamoja na kushukuru na haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuambia usijisumbue kwa neno lolote, yaani wewe huna haja ya kujisumbua kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kujisumbua kwa neno lolote, kwa maana kwamba ndani yako wewe umembeba Bwana wa mabwana, yeye ni kila kitu kwenye maisha yako, na ndio maana akakwambia kwamba usiwe na hofu asubuhi ya leo, usiwe na mashaka asubuhi ya leo. Inawezekana ulipokuja mahali hapa ulikuwa huna amani, umechoka, umechanganyikiwa, lakini nataka nikutangazie kwamba usiwe na hofu. Kwa lugha nyingine, Mungu ametuambia kwamba tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una haja ya kuwa na hofu, una haja ya kuogopa, una haja ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu ndani yako kuna mkuu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia hii hofu. Hofu inatoka wapi? Siku zote hofu inatoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hofu inatoka kwa shetani. Hofu inatoka wapi? Kwa shetani. Wewe hutakiwi kuwa na hofu, kwa sababu hofu ilishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyeko ndani yako ndiye amekushindia hiyo hofu. Kwa hiyo hofu imetupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ulipo wewe ukijiangalia mwenyewe binafsi, jiambie mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi, sina hofu. Mwambie wewe shetani, mimi sina hofu, mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasemaje kwenye hii hofu? Anatuambia asubuhi ya leo, Mungu anao uwezo wa kutenda zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo. Hii unaipata kwenye Waefeso 3:20. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndio maana hupaswi kuwa na hofu juu ya hali yoyote au jambo lolote katika maisha yako. Anasema hofu itakupunguza nguvu yake itendayo kazi kwa niaba yako. Hivyo badala ya kuhofu, mwamini, kwani yeye hashindwi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatakiwa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajisikiaje kama mzazi una mtoto wako? Siku zote watoto wakiwaona wazazi wao au mtoto akimwona mzazi wake, mara nyingi anakuwa hana hofu, kwa sababu anajiamini, anajua niko na baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta yani anaweza kaongea vitu vingi akijua kwamba baba yupo, baba yake ana nguvu, baba yake anaweza, baba yake ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtoto yeye kunakuwa hakuna hofu. Na wewe hivyo hivyo asubuhi ya leo nataka nikuambie kwamba baba yako ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Unatakiwa uwe kama mtoto mdogo kwa mzazi wake, jinsi anavyojivunia nguvu ya baba, hana hofu. Na wewe kama mtoto wa Mungu asubuhi ya leo unatakiwa ujivunie baba yako ambaye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwamba mimi sitakiwi kuwa na hofu, kwamba mimi sitakiwi kuwa na mashaka. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu baba yako ni kila kitu. Haleluya. Mungu anatuambiaje? Anatuambia kwamba watu wengi huwa wana orodha ya hofu ambayo haikomi. Kuna watu wengi katika maisha yao wanakuwa na hofu nyingi za kimaisha. Mwingine anakuambia sijui itakuwaje, sijui nitakula nini, sijui maisha yangu yatakuwaje. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, huna haja ya kuwa na hiyo hofu, kwa sababu baba yako ameandaa kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachotakiwa tu kutembea kwenye utii. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yeyote anayemtii mzazi wake atatembea kwenye hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunafananisha Mungu baba yetu Mungu na wazazi ambao wa kawaida wa kimwili, kwamba tunapoishi kwa wazazi wetu, tunapokuwa tunafanya vitu vizuri kwa wazazi wetu, tunapokuwa tunatembea kwenye utii, huyo mtoto atakuwa si wa kawaida. Huyo mtoto kwanza atakuwa anambariki mzazi wake, na chochote atakachokuwa anaomba kwa mzazi wake, mzazi wake atakuwa anafanya haraka kufanyaje? Kumtimizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe asubuhi ya leo, acha kuwa na hofu, acha kuwa na kuogopa vitu. Chukua uzoefu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua uzoefu asubuhi ya leo kwamba wewe si mwenyeji wa dunia hii, wewe ni mwenyeji.
Wa mbinguni. Wewe ni mtoto wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uishi kwenye kanuni za kiungu za kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ufahamu wako kuonekana kwamba umeshindwa, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo hujashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asikunong'oneze kwamba umeona umetoka asubuhi na nauli, hujakunywa chai. Hivyo ni vitu vya kawaida. Mwambie shetani hivyo ni vitu vya kawaida. Mbona sijasikia? Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Mwambie mimi chai nitakunywa siku zote za maisha yangu na nitakuwa vizuri zaidi na vile shetani anavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama sio hofu ya mustakabali wako, hivyo juu ya ndoa zako au juu ya watoto wako, fedha, masomo, biashara, afya na kadhalika. Watu wengi katika haya maisha tunayoishi kwenye hii dunia wanakuwa na hofu na maisha haya ya kawaida, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye masomo. Lakini hatutakiwi kuwa na hofu kwa sababu mwenye hofu ni shetani, sio sisi. Kwa hiyo siku zote hivyo vitu vitakavyokuwa vinakuja kwenye maisha yako, sio kama haviji, vitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yetu tunaiamini lazima ipimwe, na cha kwanza itakachopimiwa hiyo imani yako ni hofu. Yaani shetani atakuja atakuletea hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mwage shetani kwamba mimi sina hofu kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kwenye ushindi kwa kile ulichokiamini kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe ukiwa umeokoka umeshakuwa kiumbe kipya. Haijalishi zamani ulifanya vituko gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie shetani hata kama vinakuja kwa hali halisi hivi ya kawaida, mwambie mimi ni kiumbe kipya, hayo yashapita. Bwana Yesu asifiwe. Anachokifanya ndio hicho shetani. Mbona maisha yako, mbona unafanya hivi? Yaani analeta vitu vidogo vidogo kufanyaje? Kukukatisha tamaa na kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba anapokuja na hayo mawazo, anapokuja na hiyo hila, maana hizo ni hila zake, wewe unamwambia tu hiyo imepitwa na wakati shetani. Mimi ni mtu mkuu. Unamweleza vitu vikuu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye neno ambalo linasema kwamba hii inapatikana kwenye Mathayo 11:28. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hili neno anamaanisha kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, kwamba mizigo yako wewe usiibebe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo yako wewe usimbebishe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoni kwangu nyinyi msumbukao. Sasa kama njoni kwangu nyinyi msumbukao, ndani yako kuna Bwana wa mabwana. Wewe cha kumwambia Yesu, Yesu wewe umeniita, haya masumbufu mimi nimechoka. Nimechoka kuishi maisha chini ya viwango. Nimechoka hali hii na hii, unamweleza. Maana kwa mwanadamu unapomweleza inakuwa ngumu, kwa sababu mwanadamu hata kuelewa. Wanadamu wana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanadamu wanachoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye waga achoki, anasema yeye ni milele. Kwa hiyo anapokuambia njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, huna haja ya kubeba mzigo wowote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ushakuwa kiumbe kipya, uko vizuri. Mzigo wote unaona unakuja kwako wenye hila, mwambie Bwana, ulisema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao, mimi nimeshakuja kwako na mizigo hii naitua kwako. Anakuelewa kwa sababu ni yeye aliyesema leta mzigo wako kwangu, mimi nitaufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Una haja ya kubeba mzigo wako, mzigo wako alishabeba Yesu siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanabeba mizigo yao utafikiri wao ndio wamejiumba. Mwambie shetani, mimi nimeumbwa na Mungu. Shetani hujaniumba wewe. Mizigo yangu yote napeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Anakutaka uwe mbali na mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Anataka usiwe na hofu, usiwe na shida wala kuwaelemea watu. Kuna watu wengine wanakuwa na maswali, nina matatizo mengi, hainipasi kuishi hivi, hainipasi kuishi vile. Una haja ya matatizo, Bwana atalishughulikia tatizo lako. Ni pale tu utakapomtwisha fadhaa zako, ni pale tu utakapomtwisha mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Soma hili neno, msijisumbue kwa neno lolote, bali ni katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Yaani wewe unachotakiwa usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kumwomba Mungu kwa kutokuwa na mashaka yoyote, na una haja ya kujisumbua kitu chochote. Eti hao watoto wadogo hao unaona wanajisumbua kwa kitu chochote, kwa sababu kama mzazi mtoto akilia inategemea na mtoto yuko stage gani. Hawa watoto wadogo wakilia, unajua kabisa mzazi labda amekojoa, labda ana njaa, labda anaumwa. Yaani unakuwa na hisia tofauti tofauti, lakini unajua kama mzazi. Kwa hiyo na baba ni hivyo hivyo, baba yetu wa mbinguni. Ndio maana akasema msijisumbue kwa neno lolote, kwa sababu anajua sisi hata kabla hatujaomba, yeye anajua kila kitu. Kinachotakiwa tu wewe kujiungamanisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika hapa anasema kwamba Mungu alituambia tusihofu kwa sababu ya madhara ya hofu. Kumbe hofu ina madhara. Bwana Yesu asifiwe. Katika hofu kuna nini? Madhara. Madhara ya hofu, kwanza utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani cha kwanza ukiwa na hofu, amani hakuna. Na katika hofu kuna kushindwa pia. Katika hofu kuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hofu kuna vitu vingi ambavyo vitakushusha wewe usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishowe unakuwa unaogopa. Hiyo ndio hofu. Kwa hiyo chochote ulichokuwa unataka kukifanya unashindwa kwa sababu una nini? Unaogopa. Ndani yako imejaa nini? Hofu. Lakini Mungu anasemaje? Hofu haina nguvu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hofu ina madhara makubwa, na watu wengi wameshindwa kufanya vitu vikubwa au vitu vizuri kwenye maisha yao kwa sababu ya nini? Hofu. Hofu ziko za aina nyingi. Kuna kuogopa, kuna kuhofu wanadamu, yani kuogopa wanadamu. Watanielewaje? Itakuwaje? Inawezekana siku ulipoamua kuokoka wewe, ilikuwa nini shida yako? Ni kuogopa watu. Watanionaje? Itakuwaje? Una haja ya kuogopa watu. Watu sio waliokuumba. Mungu ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo wewe kama ulisikia sauti ya kutaka kumjua Mungu na Mungu anataka umtumikie au akubadilishe, hiyo ndio sauti sahihi uliosikia ya kufanya hivyo. Huna haja ya kuangalia watu kusema watasemaje. Watu siku zote watasema, siku zote. Yaani ukilala ukiamka wanasema. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na nini? Hofu. Huna haja ya kumwogopa nani? Mwanadamu. Unachotakiwa wewe kumhofu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hofu zimekuwa za kila aina. Mwingine anashindwa kuanzisha biashara, mwingine anashindwa kusafiri, mwingine anashindwa kufanya hiki na kile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nakuingizia ujasiri. Najua ujasiri uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo ujasiri nataka niongeze nguvu ya Mungu zaidi kusudi huo ujasiri uweze kusimama kwenye nafasi kwamba hutaogopa tena, hutakuwa na hofu tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inakufanya utafakari uwezekano wa mambo asi na fikra zako za hayo mambo asi huyafanya kuwa dhahiri. Kwa maneno ya wazi, hofu husababisha matokeo ya hofu kuwezekana. Yaani hofu ikishakuja inakuletea nini? Inawezekana. Yaani inashinda kwa sababu ya vile unavyowaza kupitia hiyo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasema inakuja kwenye maisha yako, afu unasema basi tena siwezi kufanya tena. Yaani hiyo ni hofu. Kwa hiyo imeshakushindia hapo, hapo ndio imekubania hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe huna mamlaka tena ya kukaa kwenye kubano katika hicho kibano. Asubuhi ya leo nakutangazia kwamba usiwe na hofu. Nguvu iliyoko ndani yako ni nguvu kuu ya kufanya vitu vikuu, na kila mmoja akajua kwamba wewe una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna wakati ulikuwa unakata tamaa, uelewe mustakabali wa maisha yako. Yaani nataka nikwambie kwamba cha kwanza kukiachilia shetani kwenye maisha yako ni hofu. Sasa hiyo hofu nakutangazia siku ya leo, usiogope. Una uwezo wa kufanya vile vitu ambavyo ulitaka kuvifanya kwenye maisha yako, kutoka hatua moja kwenda nyingine. Si ngumu vile unavyofikiria. Ukitupa hiyo hofu mbali, utasongea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hofu ndipo watu waliposhikiliwa, wanashindwa kufanya vitu kwa ubora, kufanya vitu vizuri au kusonga mbele kwa sababu ya nini? Hofu. Nataka nikwambie wewe uliozaliwa mara ya pili, inawezekana ukasema wewe ni mgeni kwenye hii dini, lakini kwenye hii dini wewe sio mgeni. Kwenye hii dini wewe ni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kufanya vitu vikuu kiasi kwamba wale wote waliokudharau kwenye maisha yako watamwona Mungu aliye hai.
Utasemaje? Itakuwaje? Lakini tulimpuuza shetani. Na wewe siku ya leo unatakiwa umpuuze shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie shetani nakupuuza.
Shetani nakupuuza.
Mwambie, usione aibu, mwambie shetani nakupuuza.
Shetani nakupuuza.
Yaani utakapokuwa unakiri kwenye kinywa chako ndivyo ilivyo. Sisi tulimpuuza shetani, tukaangalia hatima ya maisha yetu, tukajua kwamba Mungu ana hatima nzuri kwenye maisha yangu au kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nilichokiangalia ni ile hatima ambayo Mungu ameisema kwenye maisha yangu. Sikuangalia mtu anaongea nini au anasema nini. Mtu hajabeba hatima yangu, Mungu ndiye aliyebeba hatima yangu. Kwa hiyo ninachotakiwa ni kumwangalia Mungu. Mungu anataka nini kwenye maisha yangu? Mungu anataka nifanye nini kwenye jamii, kwenye maisha ya watu? Mungu anataka niishije? Hivyo ni vitu rahisi sana ukivielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia Mungu unayemtumikia. Anasema hofu inapokujia, anasema cha kwanza ifukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu inapomjia hofu anafukuza, anaifukuzaje?
Otherwise,
Bwana Yesu asifiwe. Jaribu lazima litakuja, na ukitoka hapa hivi ninavyokufundisha lazima utajaribiwa, hofu itakuja. Lakini sasa nataka nikwambie, ukumbuke kwamba ulikaa hapa na mtumishi aliniambia niondoe hofu, nisiwe na hofu, nisiogope. Bwana Yesu asifiwe. Vitakapokuja kama mwanadamu utatingishika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia ukuu wa Mungu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Kuna kama wiki 3 hivi zimepita, kuna issue ilitokea kwenye maisha yangu nyumbani kwangu. From nowhere, askari walikuja kwa issue za kibiashara tu. Kwa hiyo usiku wakawa wamekuja wakazunguka nyumba. Nilipotoka tu ibadani hapa, askari, jeshi la askari polisi limekuja kuzunguka nyumba. Sasa we kama una Mungu ndani na hao wamekuja wamezunguka nyumba na hujui kinachoendelea, unafanyaje? Si unalia au unafanyaje hapo? Lakini mimi nilimjua aliyoko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu siku zote anataka tufanye nini? Wa kwanza kwa kila jambo. Haijalishi unapitia kitu gani kwenye maisha yako ambavyo vinakuletea mashaka, hofu, wasiwasi. Sasa mimi cha kwanza nilichojifunza kwa ule muda kuwa mahusiano na Mungu. Kwa hiyo sikuangalia taratibu za mazingira yanasemaje, watanielewaje, itakuwaje. Mimi nilichojua kwamba aliye ndani yangu ni mkuu, nikajenga sababu nimeshajenga mahusiano naye. Kwa hiyo mimi cha kwanza nilimwambia Mungu, Mungu, cha kwanza ulisema utakuwa maadui wa maadui zangu. Sijui jeshi limejipangaje huko nje, alafu ni jeshi la dunia, alafu mimi ni jeshi la mbinguni. Nilichojitambua kwamba mimi ni jeshi la mbinguni, nafanya kazi kwenye ikulu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jeshi la mbinguni au ikulu ya mbinguni ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule wakati nilimkabidhi Bwana mawazo yangu, fahamu zangu na hisia zangu. Nikasema sitaangalia kwa macho ya nyama kuhusu lile jeshi. Cha kwanza nikamwambia Mungu, uliniambia utakuwa adui wa maadui zangu. Na nikamwambia pili, uliniambia nisiogope. Kwa hiyo nikaanza kutamka maneno ya Mungu yenye uhai, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nilipokuwa natamka maneno ya Mungu, nikamwambia Mungu, uliniambia nisiogope. Ulisema utakuwa adui wa maadui zangu, na ukasema adui wote atakayekuja kwangu kwa njia moja utamsambaratisha kwa njia saba. Na nikamwambia Mungu, ulisema wewe ni mtetezi wetu tena u hai milele. Hapa nafanyaje? Kwa sababu kama wamekuja kwa ila, mimi nitajuaje? Na wanamtaka mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe mama, wewe mama ni jeshi la Bwana.
wewe mama ni jeshi la Bwana.
Mwambie wewe mama ni jeshi la Bwana. Mimi nilisimama kwenye nafasi yangu kama jeshi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma kwenye Biblia ya Yeremia inasema kwamba Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda nani? Mmewe. Kwa hiyo mimi nilisimama tu kwenye maandiko, mimi niliangalia kile Mungu anachosema kwenye neno lake, nikasema mimi nasimama kama jeshi kumlinda mume wangu, na kweli hakutoka pale, kwa sababu nilisimamia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna Mungu alichokuwa anakifanya kwenye ulimwengu wa roho kwamba nisiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninavyokueleza wewe hapa leo. Na kingine alichokuwa ananifundisha pale, nijenge tabia ya kumtumaini yeye. Bwana Yesu asifiwe, sio wanadamu. Kwa sababu kama ningetumaini wanadamu pale, cha kwanza ningesema wezi, nikaanza kuita majirani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwangu haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilishinda kwanza Mungu alilegeza vifungo vyote, maana wao walikuja kwa kukaza, Mungu yeye akalegeza. Alipolegeza akatafuta njia nyingine ya wao kuja kwa upole, kwa sababu wao walikuwa na hila, yaani walikuwa kama wanakuja kijambazi kuja kuangamiza, lakini walishindwa mpaka Mungu ile hali alipoimaliza alitafuta njia nyingine. Kwa hiyo wale watu wakatafuta njia nyingine, wakajua kabisa huyu mwanamke ni hatari, amekuja kijeshi kweli. Kwa hiyo wao walimtafuta mjumbe bila kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba kwenye maisha yako usijidharau na usije ukajipuuza. Bwana Yesu asifiwe. Wa kumpuuza ni shetani na wa kumdharau ni shetani. Ile vita mimi niliishinda, pamoja walimchukua mume wangu, lakini hawakumchukua kwa ile hali. Walimchukua kwa amani, walivyoenda naye walikompeleka, mimi nilienda asubuhi, kesi ilikuwa imeishia kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zile zilikuwa ni hila za nani? Adui. Alikuwa anakuletea hofu. Anapokuletea hofu ataleta vitu vingi, maneno mengi, uchonganishi mwingi, hila nyingi. Unasimamaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilisimama kama jeshi. Na kule nilipata ushuhuda, wenyewe walikuwa wanaelezana kusema, halo, kumbe wewe ni mchungaji. Wanamwambia mume wangu, kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Halo, yule mume wako yule ni hatari. Kumbe anashusha majeshi vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa rafiki wa Mungu siku zote hutakuwa na hofu. Ukiwa rafiki na Mungu siku zote utaishinda hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaenda kwenye kipengele kingine. Tunapoishinda hofu tunakuwa zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuishi maisha ya ushindi siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Warumi 8:28. Inasema kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao na katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ukizaliwa mara ya pili, yaani ukiokoka, unakuwa umezaliwa katika ufalme wa kiroho. Yaani tunakuwa tumekuwa familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme huu wa Mungu ni mkuu kuliko ulimwengu wa kawaida. Huu ufalme wa Mungu ni ufalme mkuu kuliko ulimwengu tunaoishi wa kawaida. Mathalan, ulikuwa unamwomba Mungu kazi au mtoto, kupandishwa cheo na kadhalika. Huu ulimwengu unakupatia, hapo kidogo nimechanganya, nitarudia. Ufalme huu wa kiroho ni muhimu kuliko ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme huu tunaoishi ni ufalme wa kawaida, lakini tuna ufalme wa kiroho ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ule Mungu amesema kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi. Kwa hiyo tunashinda hofu kwa kuliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapokuwa na neno ndani yako, lazima hofu ikimbie, haitakushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tutembee katika roho. Kutembea katika roho ni vipi? Unatembeaje katika roho? Ni kwa kutembea katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unamsikia mtu anakuambia huyu ni kiroho sana huyu. Kwa lugha nyingine, yaani huyo mtu ni mtu wa neno la Mungu, au anapenda kufanya mambo ya Mungu, au anapenda kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia huyu ni kiroho sana. Lakini hapa Yesu anasemaje? Soma kwenye Yohana 6:63. Anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Hivyo kuishi maisha ya ushindi ni kuishi katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kushinda, maneno yako wewe yanatakiwa maneno ya ushindi. Na kuishi katika ushindi ni kunena neno lenye ushindi, sio neno lenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba wewe siku zote unaishi kwenye kushindwa kwa sababu ya kunena maneno yenye nini? Mauti. Maneno yenye mauti hayana nguvu kwenye maisha yako. Kwa hiyo vitu vingi utaviona vinakufa kwenye maisha yako kwa sababu maneno unayonena ni maneno ya mauti.
Siwezi, nasikia naumwa na malaria, najisikia sikia. Yaani hayo ni maneno ya nini? Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hutakiwi kunena maneno hayo, maana maneno hayo ni ya mauti. Unatakiwa kunena maneno yenye uzima, kwamba mimi ni mzima, mimi nimebarikiwa, mimi ni mshindi. Yaani pale unapojiona uko dhaifu, pale tamka maneno ya ushindi. Inawezekana homa ndio imezidi kwenye mwili wako, wewe unamwambia tu shetani, mimi ni mzima. Mzima kwa maana kwamba wewe ni kiumbe kipya, yale yalishapita, hata kama analeta hiyo hali ya udhaifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishakushindia. Kinachotakiwa tu ni kusema kwamba mimi ni mshindi, mimi nimeshinda. Hali zote tunazishinda kupitia maneno tunayotamka katika kinywa chetu. Bwana Yesu asifiwe. Usiache watu wakutamkie maneno, tamka mwenyewe maneno yenye uhai, tamka maneno yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye hili neno lingine linasema kwamba hii inapatikana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ushindi wetu sisi tumepokea roho ya Mungu, roho ya ushindi. Hatukupokea roho ya hofu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepokea roho ya ushindi ya kushinda kwenye kila eneo. Mtaa unaoishi, kwenye ndoa yako, kwenye familia, kwenye biashara, jihakikishie kwamba wewe ni mshindi. Hizo hali zitakuja, hazitakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingine vinapokuja katika maisha yako kupitia hizo hali, zinakupima wewe imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kukupima kwa nini? Umeshaokoka, ndio umeshamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima vipimo vije. Mwambie jirani yako, vipimo lazima vije.
Vipimo lazima vije.
Hiyo imani ndio iamini, kwa sababu ni imani kuu ya milele, lazima itapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo vitu vikija kwenye maisha yako, wewe usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utavishinda. Utavishinda kwa nini? Kwa maneno ya uzima utakayotamka kwenye kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopimwa kwenye hizo hali, kwanza kukutoa tabia yako ya ile ya uzamani. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa uzoefu ya kukuweka kwenye tabia ya upya ya kukaa ndani ya Mungu, kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiyazoelee yale maisha ambayo uliyazoea ya zamani. Anakuweka kwenye hiyo hali ya kutaka kukusafisha uwe mtoto wa Mungu inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo vitu vinapokuja, watu wengine anakuambia mchungaji, yaani ninayopitia wewe hujui. Ni sawa unapitia hiyo, mwambie shetani ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa wewe tu ni kujua kwamba kumbe napewa uzoefu wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kuwa mtoto wa kimbingu kama hujapewa uzoefu wa nini? Wa kimbingu. Ndio maana tunakaa kuwafundisha, ndio maana tunakaa kuwaeleza habari za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba shetani asikunong'oneze wala asikuhubirie kwamba wewe maisha ya zamani ulikuwa unaishi, analeta mawazo ya hayo maisha. Ajue kwamba wewe si wa kwake, wewe ni mtoto wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa uishi na mawazo ya kimbingu, ya mtoto wa kimbingu, kwamba baba yako ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapo Mungu anasema kadri unavyolizingatia neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu, ufunua katika roho yako uhalisia wa maisha ya ushindi katika Kristo. Hilo ndilo tumaini kwako. Na ukisoma kupitia hii Paulo anasema kwamba Yohana 3:1-2. Yohana 3:1-2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mpenzi, nataka nikwambie wewe unatakiwa uwe na afya nzuri njema kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa vile hiyo roho yako ilivyofanikiwa. Sasa nataka nikwambie kuifanikisha roho yako kivipi? Inatakiwa roho yako ifanikishe kupitia nini? Mafundisho ya neno la Mungu, na lile neno na wewe mwenyewe ujilishe, kusoma kwa bidii neno la Mungu, ndivyo utakapofanikiwa kwenye hiyo roho yako na katika mwili wako na katika maisha ya kila siku tunayoyaishi, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu.
Ndipo utakapokuwa mshindi katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifikia umeshinda katika maeneo yote, kwa sababu gani? Neno linafanya kazi kwenye maisha yako. Na nikakwambia kwamba hizo changamoto zitakuja, hazitaogopa kwa sababu ya lile neno ulilobeba ndani ya maisha yako. Kwani Yesu vipi? Si alikuwa na neno? Na ndio maana shetani alikuwa anamfuatilia, akawa anamletea majaribu na akimwonyesha maandiko, kama wewe ni mwana wa Mungu, anamtishia. Kwa hiyo na wewe akikutishia, na wewe mtishie pia kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba tusimame kwenye kipindi kwa sababu ya muda wetu